Wana YouTube wafuatiliaji wa channel hii, leo ni siku nyingine ambapo nawaandalia tutorial za FL Studio na Cubase, nikiwa nafundisha namna ya kutengeneza mixing. Katika madarasa yaliyopita nilifundisha namna ya kufanya mixing, lakini pia hii ni sehemu ya tatu, sehemu nyingine ambayo inafundisha mixing. Kwa na kukaribisha wewe ambaye ni mfuatiliaji katika somo hili la mixing, basi karibu uanze nami na uwe mwisho. Kikubwa na kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu za YouTube. Ukisubscribe pia unatupa nguvu au unanipa nguvu mimi ambaye ninatoa haya masomo ya FL Studio na Cubase. Basi tutaisikiza siku ya leo biti ambayo nimewaandalia ni biti ya aina gani, alafu pia nitaeleza sasa, nitafundisha baada ya kuwa tumekwisha kusikiliza biti ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kufundishia katika siku hii ya leo. Asante. Okay. Nina imani kwamba biti tumekwisha kuisikia kama mlivyosikia hivyo ina soundi. Nimecheza vitu vichache sana, wala sikutengeneza biti ndefu, maana nimetengeneza tu biti na idea ya kufundishia ili kusudi basi niweze kueleza ama niweze kufundisha namna ambavyo unaweza ukatengeneza mziki wako ukawa mziki mzuri ama mziki wenye kuvutia katika programu yako ya FL Studio. Okay. Sasa tuanze. Ni namna gani mimi nilivyotengeneza biti yangu hii? Hebu tuisikilize. Kitu ambacho kimetawala katika hii biti ni reverb. Reverb. Leo nitazungumzia reverb. Unaweza ukatumiaje reverb katika programu ya FL Studio? Sasa mimi nitakufundisha namna ambavyo unaweza ukatumia reverb yako kutengeneza mziki katika programu ya FL Studio. Nitasolo kimoja kimoja tukisikiliza namna ambavyo nimetumia reverb katika programu ya FL Studio. Na mimi tuko pamoja mpaka hapo. Kwanza kiki kama kiki sijaiwekea chochote. Kiki kama kiki nimeiacha vile vile. Ukiangalia kwenye maeneo haya, kiki kama kiki nimeiweka full. Alafu snare yangu nikaipunguza kidogo. Alafu nikaja maeneo haya kama nilivyofundisha kwenye tutorial zilizopita, nikaja maeneo haya nikakata kabisa. Nikakata kabisa. Okay? Nikakata kabisa. Nilipomaliza hapo, nikaviruti kuvileta kwenye channel yangu ya mixer. Na ninapo play hivi, nafikiri unasikiliza, unaona kiki yangu imejaa na snare yangu imejaa. Okay, tuachane navyo. Hebu tuingie nimemixije sasa hivi vinanda vingine, maana nimesema nazungumzia reverb. Reverb, nimesema nazungumzia reverb katika programu ya FL Studio. Hebu tuanze na gitaa. Gitaa yetu ndio imekuwa main chord yetu ambayo nimeitumia kucheza katika programu hii ya FL Studio. Hebu tusikilize. Hiyo ndio gitaa yetu ambayo imetumika. Sasa hebu nicheze bila ya reverb na enhancer. Hebu nicheze kwanza hivyo.
Nasikia ni kavu, na nikifungulia reverb unasikia kabisa inachanua, alafu pia hiyo gitaa inaachia nafasi fulani hapo. Kama una sikio la muziki naamini kwamba unasikia kitu ambacho kinafanyika maeneo hayo. Okay? Reverb yangu nimeisetije? Hebu wote mniangalie, nitaitoa hii reverb alafu nitaweka reverb nyingine, na hii enhancer nitaitoa alafu nitaweka enhancer nyingine ili kusudi tuweze kujifunza kupitia reverb. Reverb yetu nimechukua reverb tu ambao ndio hii, kama mnavyoona imefunguka, na nika play. Umesikia hiyo gitaa sio kavu sana, lakini kupitia nikitoa delay utasikia inakuwa kavu. Umesikia? Na nikiweka delay umesikia? Okay. Sasa mimi ninakuja kwenye hii small studio hii kama mnavyoiona, ninaiclick hapa mara moja nitap kama hivyo. Ukiangalia maeneo haya hivi kamekuwa kadogo. Alafu pia ikiwa hivyo hivyo kitu ninakifanya ninadili na hii size. Hii size ndio inanipatia quality wa kazi ama quality wa vinanda ambavyo navitaka visound vipi. Okay. Hebu ni play wakati nikirekebisha, na utakuwa makini kusikiliza ili uweze kupata pia na wewe kitu hapo. Kwa nikiweka full sana inajaa sana, alafu inakuwa design hiyo. Okay, lakini sasa hebu tusikilize. Alafu nikifungua na kiki ita soundije, hebu tusikie. Umesikiliza eh? Ukisikiliza hapo vizuri kuna kitu utakipata kikubwa sana. Unasikia hapo na nili yetu imetulia. Alafu nikaja nikachukua enhancer. Enhancer inapatikana maeneo haya hivi. Maeneo haya kama mnavyoona. Enhancer nikaja nikachagua. Unaweza ukachagua for strings au vitu vingine, lakini acha tuseti bila kuchukua hizo preset zao. Hii ukileta upande huu, huu ni stereo, ukileta upande huu ni mono, lakini mimi nataka nitumie stereo. Stereo naiweka kidogo. Wakati unaweka stereo yako na kisha unasikiliza pia. Na hapa nitaongeza pia. Ukisikiza gitaa yangu imeweza kuchanua. Okay, na bass yangu pia. Okay, bass nimeweka nini? Bass nimeweka reverb, nikaweka parametric EQ, nika EQ kabisa, alafu nikaweka limiter. Hii limiter ni ya FL moja kwa moja, na hii bass nitakuja nitaelezea kwa wakati mwingine ambapo nitapata neema na kibali cha kuandaa tutorial. Kwa hiyo nakukaribisha tena kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na madarasa yetu. Leo nimekuandalia kitu kidogo, lakini nikiwa na imani kwamba kimekufundisha pia. Katika tutorial inayofuata itakuwa ni zaidi ya hapa, maana hii ni sehemu ya tatu. Bado tunaendelea kwenda katika habari za mixing. Asante kwa kunifuatilia kutoka mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hichi. Asante sana.